Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV2, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, karibuni sana katika kipindi cha Aya na Hikaya. Kama ilivyo ada na desturi, muda na wakati kama huu tunakutana katika kipindi cha Aya na Hikaya. Na leo ni siku nyingine na tumepata bahati kubwa kabisa ya kuwa na shekhe wetu, mlezi wetu, alikadhalika ni mlinganiaji na ni mwalimu katika dini yetu hii tukufu ya Kiislamu na jamii ya Kiislamu kwa ujumla. Naye sio mwingine ni Sheikh Amir Hofu. Sheikh, niko sawa au nimetumia ile ambayo tunaifahamu kwenye mitandao ya kijamii?
Hiyo hiyo Amir Hofu.
Amir Hofu. Mashaallah. Sheikh, karibu sana na nikuombe uweze kumsalimia mtazamaji na kutufungulia kipindi ili tuweze kuanza rasmi Aya na Hikaya yetu kwa siku ya leo. Karibu sana.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu mtazamaji, kama mlivyosikia, kwa jina naitwa Amir Hofu, ni mwanaharakati katika kazi hii ya kulingania Uislamu.
Naam. Mashaallah, Allahu Akbar. Shukran sana Sheikh Amir Hofu. Kabla tujaenda kwenye aya na hikaya, kujua ni aya gani ambayo umeweza kuacha hikaya katika maisha yako, tungependa kupata faida ili tuone kwa namna gani au kwa muda gani umekuwa katika mnyororo wa dawa na alikadhalika katika mnyororo wa kuitafuta elimu na katika ringi la kufundisha mpaka hivi sasa, ili tuone ndani ya muda wote huo, licha ya kuisoma Qur'ani, kuifanyia kazi, kuifundisha, lakini kuna aya ambayo miongoni mwa zile zilizoacha hikaya ndani ya maisha yako, basi ndio hii ambayo tutakuwa tunaiangazia kwa siku ya leo. Ni kwa muda gani Sheikh mpaka hivi sasa upo katika harakati ya dawa na alikadhalika upo katika harakati za kufundisha pamoja na ule muda ambao umeutumia katika kutafuta elimu?
Nashukuru ndugu mtangazaji.
Naam.
Kwa ufupi ni kwamba mimi nimeanza kazi hii ya dawa baada ya kumaliza masomo yangu ya msingi.
Naam.
Nilijiunga moja kwa moja katika makundi ya tablighi, na ilikuwa ni mwaka, kama sisahau, mwaka 977.
Mashaallah. Allahu Akbar.
Toka mwaka 977 mpaka hivi leo niko katika kazi ya dawa sehemu mbalimbali.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Kwa nchini hapa sidhani na sikumbuki kama kuna mahala ambapo kuna mkoa ambao sijaweka mguu wangu.
Do.
Lakini baada ya hapo ndani ya mikoa yote hii ya Tanzania.
Ndani ya mikoa yote yote karibu 25.
Lakini baada ya hapo nimekwenda Uganda, nimekwenda Kenya, nimekwenda Zaire, nimekwenda Rwanda, nimekwenda Malawi,
Naam, naam. Allahu Akbar.
nimekwenda Omani.
Do.
Baada ya hapo tena, pamoja na shughuli hizi, nikajiunga, nikawa katika shughuli za kupeleka mahujaji, nikawa kama mhudumu wa mahujaji kwenda Maka.
Naam, naam, naam. Naam.
Kwa hiyo kwa ufupi, tukipiga mahesabu utapiga mahesabu utaona toka mwaka 77 mpaka hivi leo umri wangu wote umeishia katika kazi.
Mpaka hivi sasa, Allahu Akbar, katika dawa. Allahu Akbar. Shukran sana. Na mtazamaji wa Africa TV2, kwa hakika ni miaka mingi sana Sheikh ameweza kuitumia katika kuhakikisha anafanya dawa, na ametuambia pale ambapo tayari ulimaliza masomo moja kwa moja baada
Nilipomaliza masomo basi tena sikuenda, nikaingia katika kazi ya tablighi, nikawa najifunza humo humo, najifunza, nafundisha, najifunza, nafundisha mpaka hivi.
kuweza kuendelea tena tablighi. Allahu Akbar. Fundisha, Allahu Akbar, mpaka leo. Shukran sana. Kwa baada ya kufahamu hayo na miaka ambayo umeweza kuitumia katika dawa na katika ufundishaji, hivi sasa tunavyozungumzia mwaka 2024 huu, muda mwingi umekuwa ukisoma Qur'ani pamoja na kuifundisha pamoja na mwenyewe kuhakikisha kwamba unaifanyia kazi na kuhakikisha kwamba Qur'ani iwe ni dira katika maisha yako.
Kwa muda wa miaka yote hiyo, aya zipo nyingi sana na zote zinaacha athari katika maisha yetu na zote zinatakiwa ziwe ni mwongozo kwetu sisi. Ni aya gani Shekhe, kwa upande wako ambao ndani ya Qur'ani tukufu imeweza kuacha athari na pengine tutakuja kujua zaidi na ni kwa nini aya hiyo iwe imeacha athari kwa kipi zaidi ambacho kilitokea ama kimetokea? Karibu sana.
Nashukuru ndugu mtangazaji, kama ulivyosema aya ziko nyingi ambazo zinaacha athari katika maisha yetu, lakini pia hususan katika maisha yangu.
Naam. Naam.
Lakini kwa leo nimeichagua aya moja ambayo iko katika Suratul Infitar, sura ya 82 aya ya 6.
Allahu Akbar.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhal insan ma gharraka birabbikal karim.
Allahu Akbar.
Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia wanadamu, ma gharraka birabbikal karim, ni kitu gani kinamghururisha kumsahau Mola wake mkarimu.
Allahu Akbar.
Ukizingatia kwanza, kabla ya kwenda mbele,
Naam.
aya yenyewe ilivyo, utaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anasema kwa sauti laini, sauti kama ya majonzi, ya ayyuhal insan, hey wanadamu,
Taala. Madam. Allah.
ma gharraka birabbikal karim. Kitu gani? Yaani Mwenyezi Mungu anastaajabu kwa viumbe wake kuona wanamsahau, wanaghururika na mambo mengine, wanamwacha yeye wakati yeye ni mkarimu.
Allah. Karimu Allah.
Amewakarimu wanadamu mambo ya sokifani. Lakini ili aya hii ifahamike vizuri, ipate nyongeza ya aya zilizoko mbele.
Naam, naam.
Ingawa aya yenyewe mnataka aya moja, lakini inayofuata inaitafsiri zaidi.
Naam. Ndio zaidi, mashallah.
Ma gharraka birabbikal karim, kipi kinakurusha na Mola wako mkarimu aliyetukarimu nini?
Karimu.
Alladhi khalakaka fasawaka, aliyekuumba na akakusawazisha.
Allahu Akbar.
Faadalaka fi ayi suratin ma shaa rakabak, akatulinganisha, akatusawazisha, akatuweka katika sura ambayo yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliichagua, aliipenda.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Taala. Allahu Akbar.
Lakini pia hata siye wenyewe kwa sura hiyo aliyopewa mwanadamu anaridhika nayo na anaipenda.
Allah. Allahu Akbar.
Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha ukarimu wake kwa mwanadamu, ukarimu ambao hauna kifani.
Allahu Akbar.
Kwa ufupi tu, ili tuujue ukarimu wa Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu, tuanzie mahala pafupi tu kwamba baada ya mwanadamu kuzaliwa, tusiende huko mbali sana, tuje hapa ambapo kila mmoja anapaona.
Naam. Baada ya kuzaliwa, naam.
Baada ya kuzaliwa, mwanadamu anazaliwa akiwa dhaifu, aliyebebwa mkononi. Lakini anapozaliwa huja na kauli mbiu moja. Kauli mbiu yake huwa ni kulia.
Allah.
Akitaka, akiumwa na njaa analia, akiumwa analia. Yaani kila jambo lolote analolitaka yeye mwenyewe ni kulia tu.
Kilio.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa utaalamu na elimu hiyo mama yake, ambaye huwa anatafsiri vile vilio kwamba mwanangu sasa analia, njaa inamuuma. Utaona anamchukua namweka kwenye ziwa, ananyonya, kilio kinakwisha. Baada ya muda tena analia. Mama anajua kwamba kilio hiki si cha njaa, kilio hiki huyu mtoto pengine nepi zinamuwasha.
Naam. Allahu Akbar.
Mama anamchukua, anamvua zile nepi, anamvalisha nyingine, kilio Kinaisha.
Nepi, naam. Kinaisha.
Lakini analia tena, mama anajua kwamba kilio hiki si cha njaa wala si cha nepi, mtoto huyu ana usingizi, anataka kulala.
Wala.
Utaona mama anamnyanyua, anamweka mgongoni, anacheza naye, mtoto analala, kilio kinakwisha. Hivyo hivyo kila anachokitaka mwanadamu huyu, kazi yake ilikuwa ni kulia.
Shukrani sana Sheikh Amir Hofu. Na mtazamaji wa Africa TV2, tukiwa tumesalia dakika chache kabla ya kwenda katika mapumziko mafupi, tuko na kipindi cha Aya na Hikaya. Tuko na Sheikh Amir Hofu na ashatuambia ni aya gani ambazo zimeweza kuacha hikaya katika maisha yake. Hivi sasa kabla hajaendelea na kutufafanulia kwa undani zaidi, ningependa kabla ya mapumziko mafupi aturejee ni kwa nini yeye aya hizi ndio zinaacha hikaya na athari katika maisha yake, na tukirejea kutoka katika mapumziko tutafahamu zaidi mengi kunako aya hizi. Sheikh, kwa nini katika aya zote ndani ya Qur'ani tukufu iwe ni ya ayuhal insanu ma gharraka bi rabbika karim na zinazofuata?
Nashukuru ndugu mtangazaji, kama tulivyosema aya ziko nyingi, lakini aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha neema nyingi sana, neema nyingi.
Naam.
Kwa neema hizi utakuta baadhi yetu tunasahau kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha. Tunafanya mambo ambayo kwa kweli hayakustahiki kumfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ambazo yeye katufanyia. Kwa maana hii, aya hii kwa maisha yangu mimi ina athari kubwa, athari ambayo kwa hakika ninazo neema nyingi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenineemesha ambazo napaswa kuzikumbuka bila ya kuzisahau kwamba yani nikaenda kinyume na anavyotaka Mwenyezi Mungu.
No. Nataka Mwenyezi Mungu.
Kwa maana hiyo ni kwamba ndani ya maisha yangu ziko neema nyingi sana zenye athari nyingi sana. Kama nilivyosema, nimetoka mimi katika utoto, nimeelekea mpaka sasa nimefika kwenye uzee. Neema ngapi nilizo?
Shukran sana Sheikh Amir Hofu, nashukuru sana. Tupate mapumziko mafupi, lakini hili swali ndio tutakuja kulianzia hapo. Ukiisoma hii aya ili mtazamaji ahisi kile ambacho wewe unakiona baada ya kuisoma aya hii na kuijua maana yake na katika kuifanyia kazi. Ukiisoma aya hii ni sura gani inakujia sasa kuanzia pale ambapo mwanadamu amezaliwa mpaka hivi sasa, katika umri huu ambao Sheikh wetu yupo na sisi tupo. Yote haya tutafahamu baada ya mapumziko mafupi tukirejea insha Allah. Ahlan wa sahlan mtazamaji wa Africa TV2, karibu sana katika Aya na Hikaya, ndio kipindi ambacho kiko hewani na tumerejea kutoka katika mapumziko mafupi kabisa. Bado tupo na Sheikh Amir Hofu katika kipindi chetu cha leo cha Aya na Hikaya. Ashatuambia ni aya gani ambayo imeweza kuacha athari na hikaya katika maisha yake. Sasa hivi tutapenda kufahamu zaidi kutoka kwake ni kwa namna gani aya hii kila anapoisoma kwake inaacha athari na ni kwa namna gani ile athari anaweza akaivuta na kuileta katika uhalisia wa maisha yake, ili na sisi tuweze kuona naam, kwa nini aya na hikaya na aya hii kwa siku ya leo. Karibu sana Sheikh.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa hakika aya hii imekuwa ni taa na ni mwongozo katika maisha yangu, kutoka katika kuwa Amir Hofu, yani kuwa peke yangu, mpaka kuoa, kuwa mume wa mke mmoja, mpaka kuwa mume wa wake wawili, mpaka kuwa mume wa wake watatu.
Naam. Allah. Allah. Allahu Akbar. Oh.
Mashallah.
mpaka kuwa na watoto.
Allahu Akbar.
Aya hii imekuwa ni mwongozo na imeacha athari si kwangu tu, mpaka hata kwenye familia.
Allahu Akbar. Kivipi Sheikh, na kwa namna gani?
Nilikuwa nafikiri ni lazima uniulize hivyo kivipi.
Kivipi na kwa namna gani? Kwa sababu umesema imeacha athari sio kwako tu, mpaka kwa familia pia.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anayosema, ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka.
Waka.
Mwenyezi Mungu anaeleza mambo aliyomfanyia mwanadamu. Hivyo hivyo katika familia yangu, nikikueleza pengine utacheka ama utafurahi, lakini imeweza kunijengea kutokana na familia yangu,
Naam. Naam, naam.
wake zangu mie. Kama nilivyosema, ni mume wa wake
Watatu.
watatu.
Au wanne Sheikh?
Watatu, nasubiri wanne.
Watatu. Allahu Akbar.
Aya hii ya kumfanyia mtu wema, mke wangu wa kwanza niliyemuoa alimfanyia wema mke wa pili, wema ambao kwa kweli si rahisi kusema sasa hivi kwa sababu ni historia ndefu ambayo inahitaji kipindi kizima, lakini ni kwamba kwa wema ule ulimfanya mke wa pili, na yeye alipokuja akamfanyia wema mwenzie.
Naam. Naam, naam. Naam.
Kutokana na wema ule aliofanyiwa, na yeye akaja kuweka wema tena mwingine.
Waliofanyiwa yeye. Allahu Akbar.
Kwa wema huu kila mmoja akawa na mheshimu mwenzie.
Shekhe, hapa huu wema waliofanyiana mama zetu ilikuwa tayari wapo kwenye ndoa au kabla ya ndoa, huyu anamkaribisha huyu aliyakuwa hawajui, au ndani ya ndoa?
Wa kwanza alimfanyia wema mwenzake kabla ya kuwa kwenye ndoa, yani kumkaribisha ndani ya ndoa.
Kivipi hapo shekhe?
Hapo ndipo niliposema pana historia.
Pana historia ndefu sana. Allahu Akbar.
Lakini kwa ufupi tu ni kwamba nilipokwenda kuchumbia mke wa pili, baba mkwe aliniuliza swali, mkeo anajua?
Naam, naam.
Nikamwambia anajua. Akasema kama anajua, hebu mlete hapa athibitishe.
Allahu Akbar.
Nikaja kumwambia mke wangu mkubwa, bwana, nimekwenda kuchumbia mahala fulani, unahitajika ukatoe ushuhuda kwamba wewe na wewe umekubali. Akasema hilo tu, twende.
Twende.
Nikamnyanyua akaenda mpaka ninakochumbia. Wakamuuliza, uko tayari kuolewa na mke mwingine? Akasema naam, namkaribisha. Kitendo hicho nilipomuoa huyu ambaye alikwenda kumkaribisha, na yeye alikuja na staili nyingine.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo hili likaniwekea amani kwenye familia yangu, kwenye ndoa yangu. Mimi nasikia wake za watu wengine, mwingine anamtukana mke mwenzie, mwingine anambeza mke mwenzie, mwingine anamsenga, lakini mimi wake zangu wote, huyu anamkaribisha huyu, huyu anamsaidia huyu.
Mwingine. Allahu Akbar. Allah.
Katika mambo ya furaha wanashirikiana, katika mambo ya misiba, ya matatizo wanashirikiana.
Allah. Allah.
Tena ikawa baadaye na wengine walipoona na wao wakataka na wao waingie ndani ya ndoa.
Allah.
Walipoingia ndani ya ndoa na wao wakafanya zaidi. Utastaajabu ndugu mtangazaji, ukija nyumbani ukawakuta wake zangu watatu hapa tunaongea tunacheka, utadhani mtu na kaka na dada zake, kumbe wake au ndugu wa familia, lakini ni wanawake ambao ndani ya familia imekuwa ni amani kutokana na aya hii.
Dada zake au ndugu wa familia wamekaa. Do.
Ya ayuhan nas,
Huwa na ya ayuha
ya ayuhan nas, ma gharraka bi rabbikal karim, ya ayuhal insan, ya ayuhal, sorry, ya ayuhal insan ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak.
insan, karim. Masha. Hii sura, hii aya Sheikh, umesema imeweza kuwa ni dira katika maisha yako na familia yako. Unahisi uliwahi kuwasomea ukawaeleza yaliyomo ndani ya aya hii, ama ni wamejifunza kutokana na wewe vile ambavyo umeweza ukiishi aya hii bila wao kujua kama unaishi aya hii, wakaona tu vitendo vyako, kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoulizwa Bi Aisha akasema tabia zake zilikuwa ni Qur'ani. Wao wameichukua tu kutokana na yale unayoyatenda, ama uliwahi kumweka kila mmoja ukaketi naye ukamweleza?
Ndugu mtangazaji, inawezekana kwamba hata wao hawajui
Allah.
kwamba hicho walichokifanya, kwa sababu mtu akikumbuka mimi nilifanyiwa hiki, kile kinakuwa ni sababu ya kukaribisha mapenzi ndani ya moyo wake na kumjenga yeye na yeye amfanyie kizuri zaidi.
Kizuri.
Inawezekana hata wao wanaweza kuwa hawajui hilo.
Hawajui, ushasahau pengine. Naam.
Pengine ndo leo mimi nalisema hapa kwamba limeweza kunisaidia aya hii, kwangu ni athari kutokana na haya ninayoyaona na ninayoyasikia kwenye famili zingine.
Allah. Zingine. Allahu Akbar. Aya hii ikisoma kwako wewe, kwa mfano imamu akawa anaisoma au wewe mwenyewe unaisoma haraka haraka, moyo wako unapatwa na kitu gani na ni kwa nini upatwa na kitu hicho, au unakumbuka kitu gani zaidi?
Nashukuru ndugu mtangazaji, kwa kweli aya hii inaposomwa au ninapoisoma mimi, jambo la kwanza huwa namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hiki alichoniandalia.
Naam. Allahu
Na si hilo tu, watu wengi ambao ndugu zangu, marafiki zangu ambao nimekuwa nikikutana nao wamekuwa wakiniuliza umefanya nini? Nawaambia hii ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Yeye amependa kunikirimu hili, ndiye amenikirimu. Kwa sababu wanakuja pia kutaka mafunzo niwafundishe ni vipi mimi nimeweza kuwafundisha hao, lakini sina nilichowafundisha ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutokana na hii, huyu kumtendea mwenzake jambo jema na huyu akarudisha lililo jema, limeweza kuunganisha nyoyo zao.
Naam.
Na si hivyo tu, hata
Wamekuwa hivyo hivyo.
watoto wamekuwa ni hivyo hivyo.
Allahu Akbar.
Sikusema huyu wa pili alifanyaje, lakini nikikwambia utaliona. Naye huyu wa pili alipokuja alikuta hali ya vijana wangu, kwa kweli nilikuwa sina kipato kikubwa, lakini watoto wanataka kwenda shule.
Naam. Naam.
Yeye huyu alikuwa mfanyakazi, aligawa mshahara wake sehemu tatu: matumizi ya nyumbani, nauli yake ya kwenda kazini, lakini akagawa na akaweka na fungu la watoto wa mwenzake walipiwe ada.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. No.
Hiki nacho kikamfanya huyu naye, bwana yeye huyu alinifanyia hivi, kama Mwenyezi Mungu anavyosema katika aya nyingine, alam naj'al lahu ainain wa lisanan wa shafatayn, yani nimekufanyia haya, nimekufanyia haya. Ukiyakumbuka hayo aliyokufanyia Mwenyezi Mungu huwezi kumfanyia ubaya. Sasa na hawa wakikumbuka wamefanyia na nini, wanaona sisi ni ndugu.
Allahu Akbar.
Haiwezi kuwa kwa sababu ya mume pengine amekosea, lakini sisi tufanyane mazuri.
Ya mume.
Kwa kweli nimeweza kuwafanya, na nimesema hata watoto, baada ya watoto kumaliza shule na mama zao wamestaafu, kila anayetuma zawadi, huyu ana mtoto mmoja, huyu ana watoto watatu, lakini watoto wa huku wakituma zawadi kwa mama yao hawaachi kumtumia mama yao mdogo, kitu ambacho tena kinazidisha mapenzi.
Naam, naam. Allahu Akbar.
Yule anamwambia mwanao fulani kanitumia kitu fulani.
Mapenzi baina yao. Naam, shukran sana Sheikh Amir Hofu. Kwa hakika aya hii imekuwa ni dira kwa maisha yake, na ndio hivyo ambavyo natakiwa iwe dira na mwongozo kwa maisha ya kila Muislamu. Kwa kumalizia, dakika zimeyoyoma sana. Tumepata funzo kubwa sana kutokana na aya hii na zile ambazo zimefuatana chini. Wasia wako na ujumbe wako kwa mtazamaji ni upi tukiwa tunahitimisha?
Nashukuru ndugu mtangazaji, ningependa kwanza kuihusia nafsi yangu na niwahusie wenzangu kwamba kwa kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa neema nyingi, neema nyingi ambazo kwa kweli hata ukihadithia huwezi kufika mwisho.
Naam.
Lakini je, sisi tunarejesha shukrani gani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Naam.
Lakini zaidi ya hapo tunaona kwamba baadhi yetu pamoja na neema tulizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamfanyia mabaya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haturudishi ile shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allah subhanahu.
Kwa hiyo ninachoweza kuwahusia na kuwaomba ni kwamba kwa kweli tujaribu Kadiri ya uwezo wetu zile neema alizotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Subhanahu wa ta'ala.
Na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuyafanya yale yote aliyotuamrisha na kuyaacha yale yote aliyotukataza, na yale ambayo Mtume sallallahu ametuagiza na ametutaka tuyafanye, basi tuendelee kushikamana nayo, mafunzo ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Aliyotukataza. Sallallahu sallam. Sallallahu alaihi wasallam. Na mtazamaji wa Africa TV2, hadi kufikia hapa ndio itakuwa tamati ya Aya na Hikaya kwa siku ya leo. Ondoka na hiyo aya na ifanyie kazi kama ambavyo Sheikh Amir Hofu ameweza kuifanyia kazi na imekuwa ni dira kwake pamoja na hata na familia kwa ujumla. Sheikh, tukushukuru sana kwa kutenga muda wako na kujumuika nasi katika kipindi cha Aya na Hikaya.
Nami pia niwashukuruni kwa kupoteza muda wenu kuja kututafuta huku vijijini.
Allahu Akbar. Hadi kufikia hapa tutakuwa tuna la ziada. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.